Kadri litavyokuwa giza, basi hauna budi mwangaza kutokea pia. Allailu mahma twala fala budda min tului lfajr, yani hata usiku uwe mrefu vipi, basi lazima asubuhi alfajiri itatokea. Lakini wanasema wenyewe wal umru mahma twala fala budda min duhuli lkabr, hata umri uwe mrefu kiasi gani, manasha alfa wa alfain fala budda yauman an tasiru ila alkabr, yani hata mtu aishi miaka 1000 basi ipo siku moja atarudia. Kwa hivyo chochote ambacho tunakipitia ni kitu ambacho nasema ni cha mpito sana. Kwa hivyo lazima hali itabadilika, na hali itabadilika ni muktadha pia wa shughuli yetu ya leo. Pia tunasema kwamba watoto wetu ambao tuliokuwa nao leo, wengine ambao bahati mbaya wazee wao wameshatangulia, na sisi vile vile tunaweza kuwa na kuja kuwa katika position tukawa na watoto wetu vile vile na sisi tukatangulia, au pengine tukawa na watoto wetu ambao pengine ikiwa hatuna uwezo wa kuwashughulikia vyema watoto wale, na ikatokea vile vile hali vile vile ikabadilika. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho kinakaa constantly kama vile kilivyo. Hatuna budi kabisa kuwapenda, kuwajali. Yani shukrani za kipekee ni kwa Mwenyezi Mungu kwa kutuletea mfumo mzuri sana wa Uislamu wa kuishi. Laiti tungekuwa tunaishi vile ambavyo tumetakiwa, basi tusingekuwa na mtu ambaye tunamuita pengine hata yatima, tusingekuwa namuita mtu maskini, tusingekuwa na hivyo. So Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema yasalunaka madha yunfikun, katika Suratul Bakara aya ya 215, ana yasalunaka madha yunfikun kul ma anfaktum bihi min khairi falilwalidain wal akrabina wal yatama wal masakin, mnachotoa wabne sabili. Yani akataja makundi matano. Kwanza wazazi, hicho mnachotaka kutoa basi waangalieni wazazi wenu, wal akrabin, na watu wote walio karibu yenu, kama minal akhi wa nani, ikiwa mjomba, shangazi, dada, al akrabin manake. Baadaye na mayatima ambao pengine kuna kaka na dada kapoteza, katangulia akaacha watoto, wabne sabil, na wengine ambao pengine wapita njia hawana direction yoyote ya kwenda. Sasa ingekuwa tu tunaishi hivi, kila mtu ana watu wake wa karibu, anasema sana washughulikia. Yani haina haja kwamba wewe unacho ulichokuwa nacho ukakipeleka pengine nchi nyingine ambayo sio Zanzibar, au pengine kisiwa chengine ambacho si cha Unguja, wakati sisi kwamba wanasema charity begins at home, yani sadaka inaanza nyumbani. Sasa unakuta sasa hivi tuko katika muktadha ambao maisha yamekuwa tata, maana wale watu wa karibu hawaangalii watu wao wa karibu. Kwa hivyo mpaka watoke wa mbali ndio waangalie wa karibu. Laiti kila wa karibu akamwangalia wa karibu, basi maisha yangekuwa mazuri sana, wala tusingefika stage kwamba unasema leo watoto wetu wanaingia January, wanaanza skuli, hawana kitambaa cha shule, hawana kitambaa cha uniform, hawana mabuku, hawana chochote. Isingeweza kutokea milele milele. Kwa hivyo mimi niseme wazi, tushukuru kwanza kwa uongozi wa shehia. Mheshimiwa Sheha, mimi si mara ya kwanza hapa kuja, huenda wewe utakuwa umenisahau, lakini mimi ni katika mtu ambaye sikai NYAMANZI, lakini ni kwa kiasi fulani pia nimesaidia baadhi ya maendeleo yako, lakini vile vile na harakati ambazo mzokuwa nazo. Kuna mmoja katika watu wako nafikiri unamfahamu, anaitwa Buyu, ni mfanyakazi wa PBZ. Nimeshirikiana naye kumsaidia kutengeza katiba ya Jumuiya ya Maendeleo ya NYAMANZI, lakini tushakuja kuangalia hii nasari na tukaangalia uwezekano wa kuweza kuipatia vifaa vya watoto kuchezea, jambo ambalo tunalo pia inshallah, na kwa siku ya leo naahidi pia inshallah tutazidi kulifanyia kazi Mungu akipenda, kwa sababu mmeona bado hali iko vile vile, sioni kwamba watoto wana hata nafasi za kucheza pembea na mambo mengine.
Nimekuja kwa shughuli za kiserikali mbalimbali za ndani. Kwa hivyo si mgeni sana Nyamanzi, na nashukuru kwamba nimerudi tena, lakini ni kwamba sisi ambao tumeweza kulifanikisha leo hili, hususan ndugu zangu, kaka zangu na wenzangu wa Zanzibar Charity Program, nimefurahi sana kwa kile ambacho wameweza kukifanya kwa pamoja. Mheshimiwa Sheha, kwa taarifa ni kwamba hili jambo ni mara ya kwanza na hii ndo futuhu yake hapa tunaifanya siku ya leo, japokuwa haya mambo yanafanyika katika muktadha wa kawaida, lakini kwa jinsi ilivyofanyika leo ni kipekee kabisa, kwa maana kile kilichopatikana ni vijana wenyewe wamekusanyana, wakakaa, wakapanga, wakasema kuna haja ya kufanya jambo fulani kwa kuunga mkono juhudi ambazo zinafanywa na wahisani wengine, lakini vile vile kuonesha mapenzi yetu kwa watoto wetu na vijana wetu. Kwa hivyo kwa kipekee kabisa, kwa mara ya kwanza nafikiri pia kwa Zanzibar, lakini mara ya kwanza kwa mfumo kama huu kuweza kutokea. Mimi bahati nilipata kufahamu hili kupitia mambo ya mitandao. Niliombwa ni posti tu ile, kwa sababu kulikuwa kuna taarifa kwamba watu wanatakiwa, kuna hili jambo, kwa anayetaka kuchangia basi achangie. Kwa hivyo nimeanza kuona hivyo, na naamini wengi wetu wameona tu kwenye mitandao. Mheshimiwa Sheha, sasa hivi mitandao ina nafasi kubwa katika maendeleo. Huyu ambaye mratibu wa hapa mimi nilikuwa simjui, simfahamu popote, lakini tumeonana humo akasema, na ndo tumeweza kufikia mpaka kufikia siku ya leo, alhamdulillah. Na wengine wengi hapa katika vijana wanafanya mambo makubwa sana, mambo mazuri, na yote ni mambo ambayo yanaonekana na imekuwa alhamdulillah. Sasa ile kazi ambazo tunakuwa wanazifanya nyingine za kijamii zimeweza kuwaunganisha kusema kwamba kuna haja pia katika mambo mengine ambayo tunayafanya basi kuangalia na vipi tunawagusa watoto wetu. Kwa hivyo mimi niseme tu kwamba nashukuru, sina hadhi ya kuwa mgeni rasmi, lakini kwa kunialika pia kuwa ni mgeni rasmi katika jambo hili ambalo limenipa changamoto kubwa, kwa kuwa mimi si katika watu ambao waliojaliwa sana katika kipato, lakini kwa mwaliko wao nashukuru nimeweza kuongea na baadhi ya wadau wengine ambao nafanya nao, na wao alhamdulillah wamechangia kwa kiasi cha kuchangia, kwa hivyo kimeweza kuzidisha kile kwa nini. Kwa hivyo kwa kipekee kabisa ningependa tu kusema wazi, niseme kwamba katika maisha haya na katika jamii yetu ambayo tunaishi, hakuna mtu ambaye anaweza akafanya kitu peke yake. Tunahitaji mashirikiano ya juu kabisa, kama tulivyoona vijana wetu leo walivyoweza kuyaonyesha. Lakini mashirikiano pia kwa taasisi. Mmesikitika, mmemuuliza Bwana Sheha hapa, kumuuliza kwamba je, background ya hapa kitu kama hichi kimewahi kutokea kuja watu wafadhili? Akaniambia haijawahi kutokea, kwamba nyinyi ndo mara ya kwanza. Kwa hivyo hili jambo ni jambo ambalo tunatakiwa sisi sote katika jamii, kila mtu katika nafasi yake, katika sehemu yake aweze kulifanya. Tukifanya hivyo tutakuwa tumeweza kufikia hatua mbele zaidi, kwa sababu jamii sasa hivi inaishi katika hali ambayo sio nzuri sana. Kwa hivyo niseme kwamba tuwashukuru wale wote. Najua manager atakuja kutoa zaidi, lakini mimi kwa upande wangu nashukuru kwamba wahisani ambao wamesaidia hii, na ikiwemo mfanya biashara maarufu hapa Zanzibar Sheikh Said Nassor Bopar, naye amechangia kuweza kuifanikisha hii shughuli ya leo, na wenzetu hawa wa Yamiyami ambao wengi mnawafahamu, wana bidhaa zao za Pampers zinasaidia sana na wanauza bei nafuu, na wao kwa kuona kwamba kuna haja hawajaweza kufika na wamenipa salamu zao, lakini tunawashukuru sana na tunaamini kupitia mashirikiano kama haya ndo tutazidi kuenda mbele. Lakini wenzetu wa kampuni ya Hawaii ambao wako wanafanya shughuli zao Dar es Salaam na hapa, wametuletea maziwa mingi tu ya kopo ya Cowbell, ni katika bidhaa yao. Naamini tutapata sisi Sheha na watoto wetu inshallah hapa, kwa sababu yapo ya kutosha, angalau kubadilisha chai baada ya kuwa chai ya kawaida. Wengine waliokuwa hawana watoto watatia japo kwenye chai na vitu kama hivyo. Kwa hivyo si haba kwamba tumepata chochote, hakuna kupata kidogo. Lakini na Kwa kipekee kabisa niwashukuru vijana ambao kwa pesa zao wenyewe wameona kwamba tuchangie hii programu ifanikiwe, na kusema kwamba leo tuache yote tuliokuwa nayo kwamba tuje hapa Nyamanzi, inshallah tuungane na wewe Sheha na watoto wetu na wazazi wetu kuona kwamba na sisi tunatoa mchango wetu. Na Mheshimiwa Sheha, lengo la kutumia hivi vifaa vya teknolojia na mambo mengine sio kwamba hawa vijana wanapenda kujionyesha, lakini ni kwamba kuonyesha jamii kwamba haya mambo ndio yanatakiwa kufanya, na Mwenyezi Mungu ametuambia anfiku sirran wa alania, mkitaka fanyeni kwa dhahiri, mkitaka fanyeni kwa siri, lakini yote ni kwamba Mwenyezi Mungu anayajua na anafahamu, wallahu bihi alim. Kwa hivyo lengo ni hivyo, na wazazi wetu tunawaomba mfahamu hivyo, msije ukasema hawa wamekuja kutupa visabuni vyao na vipenseli alafu wakuja kutuchukua picha. Hapana, isipokuwa mambo kama haya jamii yakitoka, basi wanapata kujua kwamba na sisi kila mtu ana jukumu la kulifanya hivi. Kwa hivyo niwashukuru pia ndugu zetu Al-Fattah Charitable Agency na Al-Fattah Media Production. Meona wenzetu wa Riyadh na wao wameona waunge mkono jambo hili. Wote hawa wako pamoja na sisi na kuhakikisha kwamba jamii inajua tunafanya nini. Kwa hivyo kama nilivyosema kwamba mnatarajia kuisajili rasmi ni jambo zuri, na inshallah kama tulivyounga mkono mwanzoni, na mimi naahidi inshallah kuhakikisha tutakuwa pamoja katika kufanikisha hili jambo linakuwa endelevu, na inshallah kwa futuhu ya siku ya leo inshallah Mungu ajalie liwe bora na bora na iwe mfano mzuri sana kwa vijana wa Zanzibar kuona kwamba wana hamasa kubwa na wana uwezo wa kufanya jambo kubwa kama hili, na inshallah udogo wa leo uzalishe liwe kubwa zaidi na zaidi. Cha pili ambacho ningependa kumalizia kusema ni kwamba tufahamu kwamba sote sisi ni maskini. Sote sisi ni maskini hapa duniani, hakuna tajiri. Ile level ya kusema mtu fulani tajiri, mtu fulani ya maisha yake mazuri na nini, sio level nzuri ya kusema, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe anatuambia katika Suratul Fatir aya 15, ya ayuhan nas antumul fuqara ila Allah wa huwa huwal haniyul hamid, kwamba nyote nyinyi ni makafi. Yani ziada inakuja katika ile kwamba watu wanachokitoa. Kwa hivyo hata ukisoma, sisi kuna Ayatul Kursi tunaipenda sana, sio? Tunaipenda na sote tunaifahamu kuanzia hawa watoto wetu na kila mtu. Lakini kabla ya Ayatul Kursi Mwenyezi Mungu anasema vipi? Ya ayyuhalladhina amanu anfiku mimma razaqnakum min qabli an yatiya yawmun la bay'un fihi wala qullatan wala shafa'a. Baadaye ndo inakuja Ayatul Kursi. Kwa nini? Kwa sababu Ayatul Kursi inataja ukubwa wa Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu la ta'khudhuhu sinatun wala namu wala huma fi samawati wa ma fil ardh. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu anatuambia yeye ana kila kitu ndani ya mbingu zote saba na ardhi zote ni zake, alafu hapo hapo anakuambia toeni katika tulivyokupeni, kwa maana usiwe na shaka kwamba ukitoa baadaye Mwenyezi Mungu anaweza akaleta ziada wa baraka fi, yani itazidi na itazidi na itazidi maradufu. Kwa hivyo tuone kwamba hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ma nakasat mali min sadaka, yani ukiona si, kwa mfano sisi tunaona wengine tumetoa hichi, mwingine katoa 20,000, anaona katoa 40,000, kapunguza bajeti yake, bali kaekeza bajeti yake wala hajapoteza bajeti yake. Kwa sababu mfano mimi huyu kaka yangu nikamwambia nimekupa 20,000 asubuhi, hemu mtu fulani atakuja mpe hiyo pesa, alafu baadaye mimi nitakuja kukupa nyingine. Wewe utakuwa una shaka gani ya kukuambia kwamba mimi siwezi kutoa kwa sababu huwezi kuja kunipa, na wakati nishakupa asubuhi, na mimi ndo unanifahamu, na mimi pengine ndo kila kitu kwako. Kwa hivyo bila shaka utatoa. Kwa hivyo na mimi ningeomba pia tusiwe na shaka na ahadi ya Mwenyezi Mungu kwamba ameahidi kwamba atutapotoa atatuzidishia na atatupa kile kilicho bora. Kwa hivyo tunawapenda sana ndugu zetu wa Nyamanzi, na Mheshimiwa Sheha nashukuru, na wazazi wote ambao tumejumuika hapa na watoto wetu. Inshallah Mungu awajalie wakue katika maadili na katika wakue kiakili na kimwili vyema kabisa inshallah. Na inshallah kupitia pengine mfunguo huu wa leo waje wengine na wengine, kwa sababu sisi pengine hatuna uwezo mkubwa, lakini inshallah mahitaji yapo, mahitaji Zanzibar nzima yapo, kila shehia wapo, lakini sasa iwe sababu na sisi kwa futuhi ya leo iwe sababu ya wengine kuweza kuiga juhudi hizi na kuunga mkono vile vile, kuona kwamba ni mambo ambayo yanawezekana katika jamii.
Simaliziwi na maneno ya kusema kwa sababu tumepewa maneno tuseme na mdomo tuongee, lakini niseme tu alhamdulillah, tumshukuru Mungu na tuwashukuru na washukuru nyote kabisa kwa kuhakikisha kwamba hili jambo limefikia leo. Najua limepangwa zamani, limeratibiwa vizuri. Nimefurahi sana kuona ndugu zangu, marafiki zangu hapa. Sikujua kama wamo, lakini nimefurahi kuwaona, na inshallah naamini kwa leo inshallah itafungua milango mizuri mingi ya baadaye inshallah. Na inshallah baada ya hapo niseme tu nisite kwa muda huu na niruhusu kipaza sauti kwa mwendeshaji ili tuendelee inshallah na program, na inshallah nawashukuru sana, asanteni sana. Okay.
Asante sana.
Kwa misoga daraja la au
Asante sana ndugu mgeni rasmi kwa maneno yako matamu uliotupa. Tuendelee na ratiba yetu kutokana na muda umetuacha mkono. Inachofuatia sasa ni kwa niaba ya sponsors wote ambao wamechangia na kwa niaba ya taasisi zote ambazo wameshirikiana nasi kuanzia mwanzo hadi tulipofikia.